Wa mazungumzo wa muungano wa Azimio One Kenya umeunga mkono kusitishwa kwa mazungumzo ya uwiano baina ya serikali na upinzani. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Shadrack Kareria, Odinga amekashifu serikali kwa kutozingatia matakwa yao katika mazungumzo hayo. Muungano huo umeipa serikali siku 7 za kueleza iwapo ipo tayari kwa mazungumzo hayo kabla ya kutoa mwelekeo mpya siku ya Jumanne.
Siku moja tu baada ya wanakamati wanaowakilisha muungano wa Azimio One Kenya kwenye mazungumzo ya uwiano na serikali ya Kenya Kwanza kusitisha mazungumzo hayo, viongozi wa muungano huo walifanya mkutano wa dharura kuhusu mazungumzo hayo ambao tangu kuanzishwa kwake hayajazaa matunda yoyote.
We had a meeting here of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Summit. We deliberated on a number of pertinent issues.
Viongozi hao wa muungano huo wa Azimio walikumbatia uamuzi wa kusitishwa kwa mazungumzo hayo na kukielekezea kidole cha lawama serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kukaidi baadhi ya matakwa yao.
Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. Three, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures, and continue with business as usual.
Kati ya malalamishi yao, viongozi hawa wa muungano wa Azimio wamesema kuwa muungano wa Kenya Kwanza umedinda kutilia maanani pendekezo lao la kuutaka muungano wa Kenya Kwanza kukoma kuingilia shughuli za chama cha Jubilee.
The destabilization of the Jubilee Party is a do or die agenda sponsored by the highest level of Kenya Kwanza leadership, whose aim is to ensure Kenya Kwanza obtains a super majority in parliament and amends the constitution, removes presidential term limits, abolishes devolution, and removes the independence of constitutional commissions and place them as part of the presidency. The Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties.
Muungano huo sasa umeipa serikali muda wa siku 7 kuhakikishia kuwa iwapo wako tayari kutilia maanani mapendekezo yao, la sivyo watatupilia mbali mazungumzo hayo.
Our delegation therefore came to the decision that if the interim measures cannot be guaranteed, there would be no need to move into substantive issues. The framework agreement that set up the talks provides for a 7-day suspension of the talks in the event of a stalemate. And our delegation proceeded to invoke this provision. If at the end of the 7 days we will not be able to resume the talks, the talks will be considered to have collapsed.
Viongozi hao aidha wameikashifu serikali kwa madai ya kuwakandamiza wafuasi wake na kutumia maafisa wa polisi kuwakamata.
Wanasiasa hao wa muungano wa Azimio One Kenya wanatarajiwa kukutana tena siku ya Jumanne ambapo watatoa mwelekeo zaidi kuhusiana na mazungumzo ya uwiano kati ya serikali ambayo sasa yamesitishwa kwa muda. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.